Alismu alwaqi'u, jina lililopo kwenye kila, fi awali kulli mithali, kwenye mwanzo wa kila mfano. Jina lililopo kwenye mwanzo wa kila mfano katika mifano iliyopita ni mubtada'u. Fa aina khabaruhu, basi iko wapi habari yake? Kwenye kila mfano jina la kwanza ile unaloliona ni mubtada'u. Sasa habari yake iko wapi? Alharakatu mubtada'u, an-nadhafa mubtada'u, anta mubtada'u, asulahfatu mubtada'u, alkitabu, almataru, annajatu, alqantara, almutanaza. Majina yote ya mwanzo kwenye sentensi ni mubtada'u. Fa aina khabaruhu, iko wapi habari yake? Khudhi taifata alula min alamthila, chukua kifungu cha kwanza katika mifano. Tajide jumlatan fi'liya, utakuta jumlatu fi'liya baada kule mubtadai, baada ya kila mubtada. Kichukue kifungu cha kwanza kwenye mifano, kifungu cha kwanza hiki utakuta tajide jumlata fi'liya, utaikuta jumlatu fi'liya baada kule mubtadai, baada ya kila mubtada. Baada ya kila mubtada utaikuta jumlatu fi'liya mbele. Tuqawi adhalati ni jumlatu fi'liya, tunashitul jisma jumlatu fi'liya, atata al-amra jumlatu fi'liya. Usije ukaniuliza jumlatu fi'liya ndio nini maana yake, tayari tulishasoma kwenye juzuu ya kwanza. Wa annahu, na hakika hali ilivyo, idha hudhifat hadhihi aljumla, pindi ikiondoshwa, pindi ikifutwa jumla hii, la tatimu alfaida bilmubtada'i wahdahu, faida haitokamilika kwa kuwepo mubtada peke yake. Wa annahu, na hakika hali ilivyo, idha hudhifat hadhihi aljumla, pindi ikiondoshwa jumla hii, pindi ikiondoshwa sentensi hii la, yani sentensi hii ambayo ni jumla tu fi'lia ikiondoshwa, ukasema tu alharaka, mazoezi, la tatimu alfaida bilmubtada'i wahdahu, faida haitotimia kwa kuwepo mubtada peke yake. Ukaondosha hii sentensi ukaifuta, likabaki neno alharaka, ikabaki mubtada peke yake, mubtada haitotosha kuleta faida iliyotimia. Ukasema mazoezi, msikilizaji hawezi akakuelewa mazoezi amefanyaje. Anadhafa, usafi, usafi umefanyaje? Msikilizaji atajiuliza maswali mengi, hatoelewa neno lako, sentensi yako hatoielewa. Ukisema anta, wewe, wewe, mimi nimefanyaje? Unamwambia mtu anta, wewe, wewe nini? Asulahfatu, kobe, kobe amefanyaje? Kwa hiyo likibaki neno la kwanza ambalo ni mubtada peke yake, aliwezi likaleta faida. Sawa, aliwezi likaleta faida. Walamma kana alkhabaru daiman huwa alladhi yutamimu alfaida, na pindi ilivyokuwa habari siku zote ndiyo inayokamilisha faida. Habari siku zote huwa ndiyo inakamilisha faida, habari sawa, kwa sababu habari inaielezea lile jina la nyuma yake, sawa, inalihabarisha lile jina la nyuma yake, ndio linakamilisha nini? Faida. Walamma kana alkhabaru daiman huwa alladhi yutamimu alfaida, na pindi ilivyokuwa habari siku zote huwa ndiyo inakamilisha faida. Wajaba an takuna hadhihi aljumla khabara almubtadai, basi imekuwa wajibu kuwa sentensi hii ndiyo khabaru ya mubtadau. Wajaba, imekuwa wajibu, imekuwa lazima, antakuna hadhihi aljumla, kuwa sentensi hii khabara almubtadai ndiyo habari ya mubtada. Kuwa sentensi gani? Anazungumzia jumlatun fi'liya, sentensi hii jumlatun fi'liya, tuqawi adhalati, au hapa tunashitul jisma, atwata al-amra, zahafat, ametambaa. Sentensi hii ambayo ni jumlatun fi'liya, basi sentensi hii ndiyo imekuwa ni lazima iwe au ndiyo habari ya mubtadau. Sentensi hii jumlatun fi'liya ndiyo habari ya mubtadau. Kwa nini? Kwa sababu khabaru siku zote huwa inakamilisha faida. Ukisema usafi unachangamsha mwili, si unaona hapo unachangamsha mwili, hii imekuwa habari, imeielezea ilo neno usafi. Lakini ukisema tu usafi peke yake, msikilizaji hawezi akakuelewa usafi umefanyaje. Wa minasahali, na ni rahisi. Wa minasahali, na ni rahisi, na ni rahisi Antudrika min al-amthila, kufahamu kwenye mifano, anna kula jumla, kwamba kila jumla, min hadhihi aljumali, katika sentensi hizi, tashtamilu ala dhamirin, inakusanya dhamiri, yarbituha bilmubtadai, dhamiri hiyo inafungamana na mubtadau. Sawa, yani na ni rahisi antudrika min al-amthila, na ni rahisi wewe kutambua kwenye mifano, anna kula jumla, kwamba kila sentensi, min hadhihi aljumali, katika sentensi hizi, tashtamilu ala dhamirin, inakusanya dhamiri, yarbituha bilmubtadai, dhamiri hiyo inafungamana na mubtadau. Kwenye kila sentensi lazima itapatikana dhamiri, dhamiri hiyo inafungamana na mubtadau. Sawa. Kwa nini tunasema kuna dhamiri inafungamana na mubtadau? Mfano hapa alharaka tukawi, tukawi ni filu mudhari, si ndio? Filu mudhari, sawa. Na nini faili yake yuko wapi? Alfailu dhamiru mustatiru, sawa eh? Takdiruhu hiya taudu ila alharaka. Faili hapa ni dhamiru mustatiri, makadirio yake ni hiya, na hiyo hiya inarudi kwenye nini? Kwenye haraka, ambayo ndio dhamiri yenyewe inarudi kwenye haraka. Ndio maana amesema kwenye kila sentensi, kwenye kila jumla kuna dhamiri inafungamana na mubtada'u. Dhamiri yake, habari yake, eti habari, faili yake dhamiru mustatiri, takdiruhu hiya, sio huwa. Kwa nini hiya? Kwa sababu alharaka ni jina la kike, kwa hiyo hiyo hiya inarudi kwenye haraka.